Akili. Anajijua yeye ni nani, kwa sababu mtu mwenye akili ni yule anayejijua yeye ni nani. Kwa hiyo binti, kitu cha kwanza mwanaume anapokuja kwako, swali la kwanza muulize tu kiujasiri kabisa, okay, sawa, naomba tu nijue maono yako wewe ni nini, una maono gani kwenye maisha? Yani mimi bwana nina michongo, yani mimi nina mipango, maono, nina maono, nataka niwe. Alafu mjaribu sasa. Hapa wavulana wanasema usibumbulue, usiendelee. Alafu sasa mtesti siku moja, mwambie hivi, aha, una maono ya kuwa kuwa mtu wa maviwanda eh? Au una maono ya kuwa mfanyabiashara? Unamtesti tu, unasema bahati mbaya sana mimi sina maono kwenye maisha yangu ya kuwa na mwanaume wa aina hiyo, sio maono yangu mimi. Mimi sitaki mwanaume aje kwangu mfanyabiashara. Wewe unamtesti tu, hata kama amesema ndio kitu ambacho wewe unapenda, unamtesti tu, unasema kwa bahati mbaya mimi sipendi maono ya namna hiyo. Ukisikia anasema sio shida, naweza nikabadilisha. Ukiona anasema hivyo, huyo ni chura tu, sio mtu, hamna mtu hapo, akili hazimo bado. Kwa sababu sifa ya kwanza ya mwanaume ni msimamo. Sifa ya kwanza ya mwanaume ni msimamo. Mwanaume hutakiwi leo unasema ni nyeusi, kesho unasema nyeupe. Yaani ukiamua kusema ni nyeusi, hata kama ni nyeupe, meza moto. Sema hii ni nyeupe. Anakuambia lakini sio hivyo. Mwambie kikwetu sisi hii ni. Sasa leo unabadilika huko hivi, kesho unabadilika kuwa hivi. Uwe na uhakika ukiingia na mwanaume wa namna hiyo kwenye ndoa umepotea sana. The same na wewe kijana unamfuata binti, swali la kwanza unalomuuliza ni hilo, samahani dada, maono yako wewe ni nini? Naomba tujuane, wewe maono yako ni nini? Hilo ndo swali la kwanza. Na unapouliza hili swali, kitu cha kwanza unataka kujua, je, anajijua? Yaani mimi nina maono, yaani maono yangu nataka, mimi ni vision girl, nataka yani mimi nikifika umri fulani niolewe na mwanaume mwenye benzi, alafu tuwe na nyumba. Okay, vinatokeaje tokeaje? Kwa mfano, unajua tu kwamba huyu no vision, na maandiko yako wazi kabisa, pasipo maono watu huacha kujizuia. Sasa mstari huo huo, kama wapo Wanyakyusa hapa, nenda ukasome kwenye Biblia ya Kinyakyusa anaposema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwenye Biblia ya Kinyakyusa anasema hivi, pasita ulongosi, pasita ubulongosi abandu bikwenda mwalo. Yaani bila uongozi watu wanaishi hovyo hovyo. Kwa hiyo mtu asiye na maono, manake umeoa mtu atakayeishi hovyo hovyo. Uko tayari wewe kuishi na mtu ambaye yuko hovyo hovyo? Kwa kitu cha kwanza ni hicho, na hiki huwezi kukijua mahali popote pale isipokuwa umeamua kukaa na wewe mwenyewe kwanza. Pata muda, Mungu, mimi ni nani? Unataka nifanye kitu gani? Unataka niweje? Kwa hiyo sasa ukishajua wewe ni nani, ni rahisi kwako unapomkutana na mwanamke mara ya kwanza tu, unajua huyu ndiye. Yaani live tu ile anafungua kinywa chake, maneno yanayotoka kwenye mdomo wake, unajua yes, this is the one. Yaani mwanaume anakuja kwako, yale zile saundi zile anazokucharaza zile maneno anayoyaongea mule ndani, unajua kabisa yes, huyu ndiye kabisa. Unajua siku ile ile ya kwanza unajua kabisa kwamba huyu ndiye. Alafu kabisa unaona kabisa huku ndani huyu naweza nikamuitikia hata hapa hapa, lakini unazuga tu kidogo, ngoja kwanza nikajifikirie, sema ngoja kwanza nikamuulize Mungu. Wanaulizaga Mungu basi hao ngoja nikamuulize Mungu. Muulize, uliwahi kumuuliza kitu gani Mungu akakujibu? Hajawahi kujibiwa. Sasa hili anaenda kuuliza wapi? Kwa sometimes ni vizuri pia kufanya kitu cha namna hiyo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Lakini pia hata kama ukijua kwamba huyu mwanaume ni ndio yeye, ndani yako ukaona maono alionayo na ya kwangu yanafanana, ukajua hivyo, yani si kwamba msaada nilio nao mimi hapa ndio kwangu, yani hiki ndio kitu nilicho nacho ambacho naweza nikamsaidia huyu, hiki alicho nacho ninacho huku ndani cha kumsaidia. Umeona hivyo ndani yako, Umeona hivyo ndani yako, hapo sasa ndo tunasema utaanza kuangalia mambo mengine madogo madogo. Haleluya, haleluya, jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza, mimi nilifundishwaga hivi, naamini nawe ndio ulifundishwaga hivyo hivyo, kwamba ukitaka kujua mke sahihi kwako ni yupi au mume sahihi kwako ni yupi, inabidi uingie kwenye maombi umuombe Mungu akuonyeshe. Sasa issue ni anakuonyeshaje? Kwa mfano, kama mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuonyeshwa chochote, nawezaje nikaonyeshwa mwanaume au mwanamke kwamba huyu ndiye? Naonyeshwaje? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Epuka sana binti, mwanaume anayekuja kwako anaongea na wewe anamsingizia Mungu kwamba Mungu amenituma, Mungu amesema. Mkimbie kama ukoma mwanaume wa namna hiyo. Huyo ni mwoga, is a coward, ni mwoga, hajielewi, hana ujasiri. Kwa hiyo anamtanguliza Mungu ili wewe ukubali. Kwa unakuta jamaa anakuja, samani dada Magdalena, nina maongezi na wewe. Ile amekutana tu nasikia ripa papa shatara baba baba baba. Unamuuliza nini baba? Roho wa Bwana asema wewe utakuwa mke wangu. Sasa na wewe unaondoka hapo, huna uhakika sasa, unajiuliza maswali, nikimkatalia Mungu je? Bora tu nikubali, kwa sababu nikikataa Mungu asije akaniadhibu. Mabinti wengi sana wamepigwa kwa staili ya namna hiyo, na vijana wengi sana wa kiume wametumia mbinu za namna hiyo. Ngoja nikwambie kitu. Wewe binti ni mtu wa thamani, lazima utafutwe. Mwambie mwenzako lazima utafutwe. Lazima mwanaume anayekuja kwako kukutafuta lazima alipe gharama. Ndio maana mwanamke huwa hajiuzi. Haleluya. Mwanamke hafanyeje? Hajiuzi. Mwanamke anatafutwa. Mwanamke anatafutwa. Mimi nilipoanza, nimefika naona kabisa sasa nahitaji, nimeshajua mimi ni nani. Najua Mungu ameniita, nahitaji mtu wa namna hii anayeweza kubeba hiki nilicho nacho, lakini na mimi pia nipate mtu ambaye nisikie maono yake, nina uwezo wa kubeba alicho nacho. Nilipoanza kutafuta, kitu cha kwanza nilianzia kwenye maombi. Lakini nilifanya mistake moja ambayo vijana wengi sana huwa tunaifanyaga hiyo, ingawa sio kosa, ni kitu kizuri sana, ila ni itakutesa sana. Kwa nilikuwa nakaa kwenye maombi na muomba Mungu anionyeshe mke nitakayemuoa. Kaa kwenye maombi, naomba kweli kweli, omba kweli kweli, alafu sioni chochote. Sioni chochote. Nilikuwa nakaa na vijana fulani hivi ambao tulikuwa tunatumika nao kipindi hicho, nikawaomba tuingie kwenye maombi ya kufunga siku kadhaa ili Mungu anionyeshe. Sasa issue sikujua kwa nature yangu mimi Mungu atanionyeshaje? Kwa sababu nilitegemea mambo mawili. La kwanza nilitegemea nitaona maono ya wazi, yani nimekaa naletewa picha, kabinti hako kanatokea, huyu hapa. Hiki ndicho nilichokuwa naomba. Lakini jambo la pili nilikuwa naomba niletewe labda nione hata kwenye ndoto. I say, nilipoingia kwenye hayo maombi ndio ndoto zilikata. Yaani siwezi kuona, tuko kwenye maombi tumefunga. Na unajua niliingia kwa mikwala kweli kweli. Yaani hapa tutaomba mpaka hatuondoki. Naingia kwenye hayo maombi. Omba, nimefunga. Sasa bana, sikujua kwamba nilipokuwa naomba kwa staili ya namna ile nimefunga, nilikuwa mwembamba sana na nikaamua kufunga mpaka kieleweke. Kwa hiyo nikakonda nikaisha, kiasi kwamba baadaye Roho Mtakatifu akanisemesha kitu fulani kwamba sasa kwa hivyo ulivyo, maana kamebaki kichwa tu. Hata huyo mwanamke akija, anaona nini hapo kwa mfano? Si anaona matatizo tu hapo. Kwa sometime haya mambo hutakiwi kuyaendea ukiwa mjinga. Lazima uwe na ujuzi. Mimi nimekupa hapa the best way. The best way is to know yourself.
Ukisoma maandiko namna